Mashabiki wengi wa Yanga leo wanatamani kuweza kukiona kikosi hicho ambacho kitakuwa kikiingia uwanjani kuweza kupambana dhidi ya Mwadui Football Club, lakini wakati huo furaha hiyo itasababisha pia mashabiki hao kuto kuwashuhudia baadhi ya nyota ambao watakosekana kwenye kikosi cha kwanza ama kwenye kikosi ambacho leo kitacheza dhidi ya Mwadui Football Club. Na sababu ni zipi? Basi utafahamu hapa kupitia Voice Kitaa TV, nitakufahamisha kwa sababu tunaye Hassani Bumbuli ambaye ni mkuu idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Yanga. Ataeleza kwamba ni sababu zipi zimepelekea baadhi ya nyota kukosekana kwenye kikosi hicho cha kwanza, na pia utafahamu ni kina nani pengine ambao huenda wanaweza kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza leo dhidi ya Mwadui. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama ulishakwisha kufanya hivyo nikwambie asante, na ni muhimu kuweza kuyaandika maoni yako ama kuyaacha maoni yako, na mimi nitakuwa nikiyapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Unifuate kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu. Mimi hapa natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni fresh zaidi na itakuwa ni mpango mzima ukiweza kuweza kunicheki hapo, na tunaweza kuweza kupiga story nyingine nyingi zaidi kupitia mitandao hiyo ya kijamii ama kwenye hendo hizo ambazo nimeweza kuweza kukutajia. Rasmi tuzitazame taarifa ambazo zilizopo leo ni kuhusiana na mchezo ama kubwa zaidi ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ladha ambayo watu wengi waliimisi kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita baada ya ligi kuweza kusimamishwa, na hii ni kwa sababu ya janga la corona. Hatimaye Yanga leo inatua uwanjani ama inaanza kusakata kabumbu kuelekea kuweza kumaliza msimu huu wa 19-20, lakini Yanga itaingia uwanjani kwa kuweza kuwakosa baadhi ya nyota wake muhimu akiwemo BM3, amzungumzia Bernard Morrison. Ni mchezaji ambaye hakusafiri na timu na amebakia hapa jijini Dar es Salaam, kwa hiyo atakosekana kwenye mchezo siku hii ya leo. Lakini pia taarifa zinaeleza kwamba pia nahodha wa kikosi hicho Papi Kabamba Shishimbi atakosekana kwenye mchezo wa leo, na pia uhakika wa Metacha Mnata ni mdogo pia kwa sababu ya kile ambacho kilielezwa na Charles Boniface Mkwasa pia kwamba Metacha Mnata kidogo kwa masuala ya kifamilia ndiyo ambayo yameweza kuweza kumfanya yeye kutokusafiri ile juzi Jumatano walivyoweza kusafiri, na ilisemwa kwamba kuna baadhi ya nyota kwamba watasafiri na kocha Luc Eymael, lakini inaonekana kwamba ni David Molinga peke yake ndiye ambaye amesafiri na kocha mkuu Luc Eymael. Kwa hiyo Metacha Mnata hajasafiri pia, amebaki jijini Dar es Salaam kwa sababu ya hizo ambazo nimekwambia, masuala ya kifamilia. Lakini pia Papi Kabamba Shishimbi ataukosa mchezo wa leo kwa sababu ya majeruhi ambayo anayo, lakini pia inaelezwa kwamba ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo hata bila ya majeruhi ambayo anayo pia kwa sababu ya kadi tatu alizonazo za njano pia asingeweza kucheza mchezo wa leo. BM3, sababu zipi ambazo zimeweza kuweza kumfanya yeye kutokuweza kuunganishwa kwenye kikosi na kwa nini hakusafiri kuja kuelekea pale mkoani Shinyanga? Hassani Bumbuli ndiye mwenye majibu kuhusiana na hili ama kuhusiana na jambo ambalo linamuhusu moja kwa moja BM3, mkombozi wa Yanga, naweza kusema hivyo.
Sisi wote tulikuwa tunajua tunakuja Shinyanga kwa ndege, lakini taarifa za kwamba tutaondoka na basi zilikuja jioni. Kwa hata wachezaji wenyewe hawakuwa wamejiandaa psychologically kuja kwa ndege, na hata Morrison alikuwa anajua tunaondoka Alhamisi kwa ndege. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa anajua hivyo na hakuja mazoezini, yeye alibaki na taarifa yake hiyo. Kwa hiyo tulivyoambiwa tunaondoka alfajiri Jumatano kwa basi, na ilitoa communicated usiku. Kwa hata manager alikuwa amemtumia message, amemtumia ujumbe, anampigia simu, alikuwa amezima simu yake na ujumbe hakuweza kuona. Kwa hiyo ndio maana sisi tuliondoka bila Morrison, kwa sababu yeye taarifa ya awali ilikuwa anajua tunaondoka Dar es Salaam Alhamisi kwa ndege. Kwa hiyo tukasema kwa kuwa yeye amemisi safari hii na alikuwa anajua hivi, basi atakuja Alhamisi. Atakuja na ndege Alhamisi. Lakini bahati mbaya tena Alhamisi kwa kuwa tulicancel booking wakakosa tiketi. Ndio maana wamekuja leo, lakini pia leo Morrison hajaja. Sasa sijawasiliana na uongozi Dar es Salaam kujua nini kimetokea, pia kwa nini Morrison hajaja, maana walivyofika tu hawa tukaja mazoezini moja kwa moja. Kwa hiyo sikupata clue kabisa nini exactly kimetokea.
Haya, maelezo mafupi tu ya Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Yanga. Yeye mwenyewe hana habari, japo yeye ndo mkuu wa kitengo hicho cha habari, kwamba kwa nini BM3 hajasafiri ama kwa nini BM3 hajawa na timu na leo atakosa mchezo ama si mchezaji ambaye atakuwa na kikosi hicho. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, ama ndivyo mambo yanavyokwenda, lakini kwa sababu ambazo zinazungumzwa ni kwamba BM3 hakuweza kujiunga na kikosi hicho kwa sababu aliambiwa mwanzo ama taarifa za mwanzo zilikuwa zinasema kwamba wangesafiri na ndege, lakini baadaye mambo yalikuja kubadilika. Kwa hiyo kidogo hiyo imemfanya yeye kuweza kusalia hapa jijini Dar es Salaam, na akasema kwamba sawa, nyie nendeni tu Shinyanga, alafu mimi mtanikuta hapa jijini Dar es Salaam. Charles Boniface Mkwasa Masa ni kocha msaidizi pia aliweza kuweza kueleza kuhusiana na maendeleo pia ya kikosi, lakini pia kuhusiana na Papi Kabamba Shishimbi ambaye pia atakosa mchezo wa siku hii ya leo kama ambavyo nimekufahamisha.
Lakini wengine wote walikuja wamefanya mazoezi, na niseme nitumie nafasi hii kusema kwamba golikipa mwingine ambaye tulimwacha kutokana na matatizo ya kinyumbani, Manase Mnata ameshawasili na ameshaungana na timu na tumeendelea mazoezi vizuri. Kwa hiyo watakuja, siwezi kusema ni nani na nani. Nahodha alipata matatizo ya maumivu, majeraha, kwa hiyo amemfanyisha asije kwenye safari, na pia alikuwa na kadi tatu za njano, kwa hiyo hata hiyo mechi ya asingeweza kucheza. Lakini watamuona, wataona timu nzuri na kikosi kitakuwa imara kilichokamilika siku ya Jumamosi.
Master Charles Boniface Mkwasa, Papi Kabamba Shishimbi ana kadi tatu za njano. Hata hivyo asingeweza kuweza kucheza mchezo wa leo kama angekuwa hana majeraha. Umesikia hiyo kauli ya master mwenyewe Charles Boniface Mkwasa kuhusiana na nahodha wa kikosi hicho leo. Maanake ni kwamba sasa nahodha msaidizi Juma Abdul Mnyamani ndiye ambaye atakuwa amevalia kitambaa cha unahodha ama ndiye ambaye atakuwa nahodha kwa sababu yeye ndiye msaidizi wa Papi Kabamba Shishimbi. Sasa kikosi kitakuwaje leo pengine kwa sababu ya jinsi ambavyo mambo yanaonekana yalivyo ama jinsi hali ilivyo, kwa kuweza kutazama labda kikosi kilichopita ama kwenye mchezo uliopita ambao Yanga waliweza kuweza kucheza na waliweza kupoteza dhidi ya KMC ambao ulikuwa ni mchezo wa kirafiki ule, ama ulikuwa ni mchezo wa kujipima nguvu kwa ajili ya kuweza kujiandaa na ligi kuu, na Yanga waliweza kuweza kupoteza mchezo huo. Tukitazama hapa ama nikiangalia hapa kwa jinsi ambavyo mchezo wa kwanza waliocheza wa majaribio dhidi ya KMC, golini alianza Metacha Mnata, alafu mabeki alikuwa ni Juma Abdul Jafari Mohamed, Andrew Vincent Dante, Kevin Patrick Ondani, alafu viungo ni Saidi Juma Makapu, Haruna Niyonzima, Faisali Salum Feitoto, alafu washambuliaji alikuwa ni Ditram Abrahamu Nchimbi, Tariki Saifu Kiakala pamoja na Balama Mapinduzi. Kwenye benchi alikuwepo Faruku Shikalo, Paul Godfrey Boxer, Ali Ali, Makame Abdullah Azizi Bui, Deus Kaseke Mrisho, Alfa Ngasa Anko, lakini pia Yipi Jemal, Ali Mtoni Sonso, PS Machine na mzungumzia Patrick Siboma na pamoja na David Olinga Falcao. Leo kikosi kitakuwaje ama mambo yatakuwaje? Tusubirie muda utakavyofika basi tutaweza kuweza kufahamu, lakini taarifa kama ambavyo nimekujuza, wapo baadhi ya nyota ambao wataukosa mchezo wa leo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi kama ambavyo amefanya Rahel Bujuli, lakini pia kama ambavyo ameweza kufanya kuiacha maoni yake, namzungumzia Zaruna Mwanajimba ambaye pia ameweza kuwapa pole Yanga na kusema kwamba poleni sana Yanga, Lamine upone haraka mdogo wangu, Mungu yupo. Innocent Vincent tunapenda sana kusikiliza haya, lakini pia Dedith Kulwa amesema kwamba Manara haya sawa, lakini pia Elias Nyondo anasema kwamba Yanga pole kwa hilo lililowatokea, Mungu mkubwa Lakini pia Godfrey Bruno anasema kwamba nyie mbona mnaisema GSM ni kampuni tajiri na inakuwaje hata mnaishiwa matairi jamani? Haya. Na wengi ambao wameweza kuweza kuyaacha maoni yao hapa. Abdalla Maulidi, asante. Lakini pia Peter Boniface, na wewe una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, kuyaandika maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema. Dakika 90 tukutane hapa, matangazo ya moja kwa moja yatakufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.